Okay, another time kwenye Gossiping Bongo Trends tunaendelea kukuletea vile vitu ambavyo wewe usingeweza kuvipata kokote zaidi ya hapa. Tuendelea kukupa zile hottest exclusive ambazo zinakufanya wewe uendelee kuenjoy kuwa part ya familia yetu. E bwana, mambo ni mengi, hata sijui tuanze na kipi, lakini kaa na sisi tuendelee kukuhabarisha, tuendelee kukufanya wewe uenjoy. Katika kunyepia nyepia kufuatilia mambo mawili matatu bwana, tumekutana na habari moja hivi ambayo ni hot kishenzi yani. Kwa hiyo bwana, wewe usiache kutufuatilia. Habari yenyewe ipo hivi, msanii Harmonize muda wowote kuanzia sasa hivi, yani anytime from now, anaweza akaingia studio na nguli wa muziki wa Bongo Flava Professor Jay. Bwana kati ya watu ambao wapo kwenye hii industry ya Bongo Flava muda mrefu ni Professor Jay, na ukisema uongelee wasanii ambao wapo kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu huwezi kuacha kumtaja Professor Jay. Professor Jay pia amewahi kuwa mheshimiwa mbunge wa Mikumi kwa kipindi cha nyuma. Pia mheshimiwa huyu huyu alikuwa anafanya kazi zake vizuri kabisa kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma. So hivyo tu, hapa katikati pia Professor Jay alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo alimpelekea kukaa hospitalini chini ya uongozi wa madaktari bingwa kwa muda wa siku 128 akiwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Professor Jay ni msanii mkubwa ambaye hajapotea kama wengine ambao wamepotea kwenye Bongo Flava kama wengine. Kitu kingine ambacho tunajifunza kwa Harmonize ni kwamba anajaribu kufanya kolabo nyingi sana na wale malegendary wa muziki wa Bongo Flava. Ukifuatilia vizuri utakuja kugundua kwamba msanii Harmonize alishai kufanya ngoma na nguli wa kike wa muziki wa Bongo Flava Lady Jaydee. Achana na hiyo, ukija ukiangalia vizuri upande wa kwanza, upande wa pili, unakuja kugundua kwamba Harmonize alishai kufanya kolabo na nguli wa muziki wa Bongo Flava mwenye sauti ya peke yake Chinchilla. Na this time around Harmonize anaenda kuwa jitu na bonge la ngoma ambayo anaenda kuitengeneza yeye na Professor Jay. Endelea kubaki na sisi, tuendelee kukujuza kipi ambacho kinatarajiwa kujiri au ambacho kimeshajiri. Bongo Trend tunaendelea kukufurahisha na kukufanya wewe uwe mjanja wa kujua kile kitu ambacho kipo kinaendelea.